Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, kutoka sehemu inayojulikana kama Floating Island Restaurant ambayo inapatikana hapa Mombasa. Iwapo unatokea Mombasa mjini, iko kwenye njia ya kuelekea upande wa Lights. Ukivuka tu bridge ya Nyali upande wako wa kushoto kabla kituo cha mafuta cha Shell. Mimi ni Bright Mwandodo, karibu kwenye Joto la Pwani, na leo niko na mheshimiwa.
Asante Brother Bright Mwandodo kunikaribisha katika Joto la Pwani. Kwa majina mimi naitwa Bisher Yahya Bisher, maarufu wananiita Team Vitendo, ukweli wa mambo. Ukienda Miritini watakuambia Team Vitendo, ukweli wa mambo.
Moja kwa moja tunaingia na tuweze kuwa na majadiliano hayo tukiwa na Yahya Bisher Yahya anayetokea Miritini, lakini pia vile vile tutakuwa tunaweza kuchambua tu siasa za Mombasa kwa ujumla. Basi Yahya, mimi ninakufahamu, lakini kunao wengine ambao hawakufahamu na wangetaka kujua huyu bwana ni nani na kwa nini anajitokeza wakati huu.
Naam.
Pengine utueleze tu kwa kifupi, wewe ni nani na kwa nini umejitokeza wakati huu ambapo tuna joto la siasa linaendelea.
Naam. Brother Bright, kwanza kwa wale ambao hawanifahamu, mimi kama nilivyosema awali naitwa Bisher Yahya Bisher, ni mzaliwa katika sehemu ya Jomvu Madukani iliyoko katika Miritini Ward, na location yetu vile vile ni Miritini katika eneo bunge la Jomvu. Niko na watoto watatu, niko na bibi. Nashukuru Mwenyezi Mungu kunibarikia mtoto wa Kigiriama, mfupi, mwekundu, mwenye macho makubwa. Nimeoa na nimeoa sehemu za Malindi kule Madunguni. Mke wangu ni Mgiriama, kabila yake katika mbari ya Mkiza. Vile vile nimesoma mpaka kiwango cha diploma katika mambo ya usalama, ndio kiwango nilichosomea. Katika mambo ya siasa, hapo nyuma nimekuwa katibu wa chama cha KANU katika kaunti ya Mombasa mpaka wakati nilipotimuliwa.
Naam.
Hivi sasa nawania kiti cha Miritini kwa tikiti ya chama cha KADU Asili, wenyewe wamizi wa namba ni mnazi wehu. Alama yetu ni mnazi.
Naam.
Vile vile katika historia ndogo ya nyuma, labda kwa wale ambao wanataka wapate fursa ya kunitambua zaidi, katika kura zilizopita niliwahi kusimama
Mwaka 2017.
mwaka 2017, nilisimama na chama nikasimamisha bendera ya KANU kule Miritini, na kwa rekodi za IEBC, Tume Huru ya Uchaguzi, Bisher Yahya Bisher ndio aliyokuwa namba 2 baada ya yule aliyeko kwenye kiti hivi sasa namba 1.
Naam. Naam.
Katika siasa niko na history ndefu. Ukienda katika Gilgil High School, shule ya sekondari ambayo mimi nimesoma, ukipata nafasi ya nyinyi kama waandishi mnatembea katika sehemu nyingi, ukienda kule Gilgil High School utakuta kuna file yaitwa ni ya Gilgil High Muslim Association.
Naam.
Hapa ndipo nilipoanzia 1992. Wakati huo ulikuwa kwa hatuna mambo mengi kule, Waislamu hawaruhusiwi kwenda kuswali, Wakristo hawaruhusiwi kwenda kanisani. So tukakubaliana kama students tuwe na association. Wenzangu wakaunda yao ya Catholic na sisi tukaunda, ikiwa mimi ni founder member wa Gilgil High Muslim Association 1992.
Naam. Naam.
Baada ya hapo nikaja nikaingia katika mambo ya kuajiriwa, nikafanya kazi sehemu za Shimanzi, katika sehemu za majani ya chai. Nilihusika sana majani ya chai na kahawa. Nikiwa karani pale. Nikafanya kazi huko kwa muda wa miaka mingi, kisha nikasafiri nikaenda UAE. Nikafanya kazi kule UAE. Nafikiri katika siku 18 nilizokuwa UAE nikiwa katika hiyo kampuni, Nikazawadiwa award, yaitwa award letter, kwa kushika mtu ambaye alikuwa kwa anafanya mambo si sawa. Record ziko, ukienda katika www.atgas.com ukiangalia record ya 2016 2006 utakuta kuna chapisho maalum la kampuni ikiwa na sura yangu na zile juhudi kila tunapoingia huwa tunaacha alama zetu, ndio maumbile yetu tuliojaliwa.
Naam. Asante sana Bwana Yahya. Sasa nataka tuingie moja kwa moja kwenye masala ya siasa haya, na umeweza kugusia hapo awali kwamba wewe ulikuwa katibu wa chama cha KANU kabla ya kutimuliwa. Sasa nataka utueleze tu kwa kifupi, kwani ilikuwaje mpaka ikafikia hatua ya wewe kutimuliwa kutoka kwa chama cha KANU?
Siku moja nilikuwa katika kuangalia mambo ya habari through YouTube na nikakutana na clip moja ya, wacha nikae vizuri maanake haya maneno ni mazito na naotarajia kuongea.
Naam. Aha.
Nikapata clip moja ya rais wa Rwanda Kagame.
Mm. Mm. Mhm.
Alikuwa anatoa mifano mengi kuhusiana na utawala vile unavyokwenda.
Naam.
Labda niseme hivi, siku moja kulikuwa na simba katika mto sehemu ya juu, alikuwa kwa anakunywa maji. Akichungulia akaona sehemu ya chini kuna punda
Mhm.
na yeye anakunywa maji.
Naam.
Kwa kuwa yeye amezoea kuwa juu kusumbua hao walioko chini, ikabidi amfuate yule punda, mbona wachafua maji ya mto? Punda akamwambia, bana, sasa wewe bana uko juu kule na mimi niko sehemu ya chini, vipi nachafua maji? Lakini ndugu zako wanakuja hapa ukichafua chafua maji. Ha? Bas punda akajibembeleza bembeleza, lakini kwa sababu simba ni kawaida yake, ikabidi atafute sababu ya kumla yule punda. Na haya ndio yaliyotokea katika chama cha KANU.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wale viongozi wakuu kwa chama cha KANU ndio waliokutimua wewe?
Sisemi ni viongozi wakuu, lakini kila nyumba haikosi udhaifu wake. Mimi nikiwa katibu, nafikiri leo nimekuletea hii ni documentary ya kazi zote kutoka mwaka 2016 when I joined KANU.
Naam.
Yale yote niliyofanya kwa ajili ya chama cha KANU hapa Mombasa, Miritini na Mombasa yote kwa jumla.
Naam. Mhm.
Maelezo yaliyoko hapa yanatosha kueleza kuwa Bisher ni mtu ana nia gani katika chama. Lakini kwa sababu ya ushemegi, na hili nalisema kwa sababu nilikimpenda yule chairman wangu Gideon Moi na nilikuwa na imani kubwa sana, lakini Mungu akimjalia, akiamua kuwa serious na mambo ya siasa, ushemegi wa kusema ushemegi, narejelea mara pili na tatu, ushemegi auweke kando,
Naam.
aache chama, tufanye kazi kama wanachama kulingana na structure za chama. Mimi leo nimefukuzwa katika chama
Naam.
kwa sababu ya mkono wa ushemegi,
Mhm.
shemegi ambaye anataka kuimiliki pwani, si kupitia structure za chama,
Mhm.
kwa sababu chama kina viongozi wake, lakini kwa ushawishi na vitisho.
Naam. Mhm.
Na nasema hivi kwa sababu mimi nimekuwa victim na kwa kuwa kile chama nilikuwa nikikipenda na mwenyekiti wake ni mtu ambaye ana future ya kuongoza hii nchi siku zijazo.
Mhm.
Namwambia neno moja tu, huwezi kupata jino lililo sawa katika mdomo uliooza. Nyumba yetu ya KANU hapa Mombasa iliyokuwa ina matatizo makubwa sana, na matatizo makubwa yenyewe ni kuwa hawawezi watu waogopa kusema kwa sababu yule shemegi. Lakini mimi nazungumza As a leader, kama kiongozi, kama mwanasiasa ambaye najua hii nchi lazima ipate viongozi.
Naam. Naam.
Masala ya ushemegi aache,
Kwa hivyo ushemeji ndio uliosababisha hiki chama cha KANU kinaendelea kusambaratika hapa Mombasa na pwani kwa jumla.
na pwani kwa jumla, hakika kabisa.
Kwa sababu sio wewe wa kwanza. Kuna mama mmoja sitamtaja, rafiki yangu mkubwa.
Naam. Naam.
Kuna wakati ambapo wale maafisa wakuu wa chama cha KANU walikuwa Mombasa hapa, na nyinyi mlikuwepo kwenye ule mkutano mkizungumzia masala ya mabadiliko ya anga ama mabadiliko ya hali ya hewa.
Aya, nimeshamjua, nimeshamkumbuka. Nakumbuka hiyo training tulikuwa pamoja.
Naam.
Alikuwa ni mama mchangamfu na hatoki kaunti ya Mombasa, anatoka kaunti ya Kilifi.
Ehe. Kaunti ya Kilifi.
Namkumbuka.
Asante sana.
Naam.
Sasa pengine utueleze tu kwa kifupi, baada ya wewe kuondoka kwenye chama cha KANU na kujiunga na chama cha KADU Asili, pengine kwa sasa hivi chama cha KADU Asili kina maono gani kwa wakazi ama kwa wananchi wa Pwani, na kwako wewe unayewania ile nafasi ya uwakilishi wadi wa Miritini, pengine ni masala gani ambayo yamepewa kipaumbele kwenye chama cha KADU?
Labda kabla sijaingia hapo nikamilishe hii mambo ya KANU. Unajua mimi natoka katika nyumba ya kisiasa.
Naam. Na kwanza tu mtazamaji, matamshi ambayo unakwenda kuyasikia sasa hivi yanayotoka kwa Yahya Bisher Yahya sio kanuni ya Pwani TV, bali ni maneno yanayotoka kwake. Kwa hivyo msije mkatunukuu vibaya. Haya, tuendelee.
Binafsi kama Bisher, nyanyangu mimi, my grandmother, kulikuwa na chama kikiitwa Coast People's Party.
Naam.
Coast People's Party 1960s.
Naam.
Nyanyangu alikuwa secretary kule Changamwe.
Naam.
Mungu amrehemu. Marehemu babangu mimi, mbali kuwa yeye alikuwa councillor wa Miritini na yale aliyoweza kufanya kuwasaidia watu wa Miritini, lakini vile vile nyanyangu, babangu alikuwa katibu, yani organizing secretary, katibu mtendaji wa chama cha KANU kabla ya kwenda kushinda tiketi ya Miritini na ODM.
Naam. Naam.
Alikuwa kwa hapo kama katibu wa Changamwe.
Naam.
That time ilikuwa ni branch. Shanifahamu? So ukiwa mzoefu wa mambo haya, wenyewe wanakuambia ufalme haujengwi kwa uoga na uchoyo. Lazima kupatikane viongozi ambao ule ugonjwa watauzungumza. Sisi hatukuja kutukana mtu hapa, lakini twazungumza ugonjwa kwa sababu wakati sisi tulikuwa twatafuta fursa ya kumtafuta mwenyekiti na kumweleza, milango pia ilifungwa. Hapa nakupa and record kwa TV. Hii ndio draft ya namna KANU itafanya nomination zake. Ikiwa hakuna primaries watatumia criteria gani? This is the record ambayo iko IEBC na kwa Registrar of Political Party, kwa nidhamu watakaotumia KANU kuchagua watakaosimama ni hii.
Naam.
Kwa hivyo sisi ambao tumepitia mambo ya kisiasa hii, mimi naomba sana chama cha KANU kwa future yake baadaye, warekebishe nyumba yao, hasa kwa kutumia ushemegi baache. Na kama watataka details ya haya tunaozungumza, tuko tayari kuwapa.
Bas, mpenzi mtazamaji, hii ni awamu ya kwanza ya kipindi Joto la Pwani. Niko na Mheshimiwa Yahya Bisher Yahya kutokea Miritini, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa. Kumbuka sehemu tuliyopo hapa ni Floating Island Restaurant ambayo inapatikana mbele ya Nyali Bridge kabla ufike kituo cha mafuta cha Shell. Iko upande wako wa kushoto ikiwa unatokea Mombasa mjini, na iko upande wako wa mkono wa kulia iwapo unatokea eneo la Lights. Mimi ni Bright Mwandodo, tunachukua mapumziko mafupi kisha tunarejea baada ya muda mchache ujao.